Ziara hiyo imeongozwa na mkuu wa kitengo cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dennis Masami, ambapo amesema wameamua kufanya ubunifu kwa kutembea nyumba kwa nyumba ili kurahisisha utoaji wa elimu kwa wateja wao.
Huu ni ubunifu mpya, lazima tuwafikie wananchi. Tumefanya tukiwa ofisini, tumefanya kwa njia ya redio na vipindi mbalimbali vya TV. Sasa tunaenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha tunachukua taarifa zote, na ni wasisitize wananchi wenzangu wanaomiliki ardhi katika mji wa Babati, hii ni fursa wapate elimu, wahuishe kumbukumbu zao, walipe kodi yao na walipe mapema ili kuepuka penalty. Kwa nini walipe na tozo ya 1%? Badala ya kulipa shilingi 5,000 kwa kodi, analipa labda shilingi 10,000 kwa sababu amechelewa kulipa kwa muda wa miezi 6. Lipa sasa ili kuepuka hasara hiyo.
Kwa upande wake, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Manyara, Leonard Msafiri, amesema huu ni wakati mwafaka wa zoezi hilo kufanyika, kwani hapo awali wizara ilikuwa haitoi elimu kama sasa wanavyofanya.
Lipokea vyema sana. Hili ni zoezi ambalo kwa kweli ni wakati mwafaka kabisa kwa zoezi hili kufanyika, na niseme tu ukweli, tulikotoka wizara haikuwa inafanya sana masuala ya utoaji wa elimu kama sasa hivi tunavyofanya. Wananchi wengi kupitia zoezi hili wamebaini na kujua kumbe wana wajibu wa kuendeleza kwa mujibu wa sheria, kumbe wana wajibu wa kulipa kodi na baadhi ya mambo mengine ambayo yamekuwa yanajitokeza wakati zoezi linaendelea.
Zuberi Mihaji Njola ni mmoja kati ya wananchi aliyetembelewa nyumbani kwake na kupewa elimu juu ya umiliki wa ardhi na ulipaji kodi. Ameshukuru wizara hiyo kwa kuamua kutembea nyumba hadi nyumba, kwani ndiyo njia pekee ya kutoa elimu juu ya umiliki wa ardhi.
Mimi labda tu ni shukuru wizara kuunda hichi kikosi kazi ambacho kinazungukia kila eneo ili kila mtu kujua haki zake za msingi. Lakini mbali ya kujua haki za msingi, ni wananchi wajue ni namna gani ya kumiliki maeneo haya kisheria. Na ili hata mapato ya serikali yasipotee, kwa sababu serikali imetoa hela ndogo sana, 10,000, 10,000 ni hela ndogo sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi naendelea kuipa rai hii nani hii wizara kwamba kwanza wawezeshe hawa watu waweze kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu kutembea kama hamna gari mtembee kwa miguu, na kama mna gari muwezeshwe ili muweze kufika sehemu zote, ili kila mmoja ajue haki zake. Wananchi wengi wanadhulumiwa na kupoteza nani ardhi zao kwa kutokujua sheria inaendaje.
Ziara ya wizara hiyo ni ya nchi nzima, ambapo kila mkoa wizara imeweka mwakilishi ili kuhakikisha kampeni hii inamfikia kila mwananchi.